Na kurudisha Mheshimiwa William Ruto kwa serikali awamu ya pili, si tu kusema two term. Ni kwa sababu jambo la kwanza, mambo ya development ameonesha. Nchi ilikuwa imesama na yeye amefufua nchi, sasa analeta. Ingekuwa ni bora tukiwa kanisa tumuombee, na mimi nataka tumshangilie kwa kumpigia yeye makofi. Amefanya kazi bila ukabila, ya? Hata wakati wanamkejeli kikabila, yeye anaendelea kutuleta pamoja, kutuambia tuache ukabila, tushirikiane kwa maana ya maendeleo, tushirikiane tupeleke taifa mbele. Imagine president anasema angependa Kenya na siku moja iwe Singapore. Wengine wanahubiri kwamba wangependa Kenya iwe ni nchi ya matope. Washindwe ama wasishindwe wao. Kenya itasonga mbele na itasonga na Wakenya wote wakishikana mkono bila kujali kabila mahali unatoka. Kwa hivyo rais anafanya jukumu yake ya kuunganisha Kenya na pia anaweka uzito sana mambo ya kuwa na umoja na mambo ya taifa iende mbele. Kwa mfano, mambo ya matibabu ameimarisha, mambo ya ukulima ameimarisha. Tusisahau kwamba rais ameinua fertilizer, ilikuwa 7,000, leo inauzwa 2500. Ni makofi sio makofi kwa rais? Na hata mwaka jana hakutuacha, aliendelea kuangalia bei ya mkulima na wale watu ambaye hawafanyi chochote. Mimi nasema mvua ikinyesha, twendeni kwa mashamba, na tumesema county governments iangalie ukulima, isaidie wakulima. Hata ingekuwa bora baada ya rais kuweka 2500, county government ingeleta mpaka 2000, kwa sababu hivyo ndivyo kuinua wakulima hawa na ndio waweze kupata vile ya kusaidia watu wetu hapa nyumbani. Ni wangapi wanasema imenyesha, mnahitaji mbolea ifike kwa njia haraka sana? Wangapi wanasema wanaunga na kuombea serikali ya William Samoei Ruto iendelee kutumikia Wakenya bila kufanya ukabila? Mnasema tuungane kama Wakenya chini ya Mheshimiwa William Ruto na viongozi ambaye wanahubiri amani, umoja wa taifa. Hivyo ndivyo tunataka kuishi. Tunataka pia kuishi na wandugu zetu bila kuwataja kwa majina, tuwataje wakiwa Wakenya. Hivyo ndio barabara mzuri tutafuata. Na wale wote ambaye wanahubiri ukabila, tunaomba Mungu, mkienda kanisa, watu ya kanisa muweke kipengele kingine ambaye pengine hakikukuwa katika mstari ya Ukristo, kwamba tuombee na wale wanahubiri ukabila ndio wao waweze kujua mwanga na mwelekeo wa Mungu. Huwezi kuhubiri ukabila kiwango hata ya kwamba unasema watoto ya sehemu hii wasiende Turbo, watoto wa sehemu hii wasiende Siwa, wasiende Rift Valley, wasiende Nyeri, wasiende. Hiyo maneno ya ukabila sisi zote tulani, tuwe wa Kenya, tushirikiane kwa maendeleo na tujifanyie bidii vile mmesema. Na mimi nataka kusema ya kwamba hivyo ndivyo hii sehemu itakuwa na hivyo ndivyo Kenya pia itakuwa, na tutaenda hapo mbele